Kwamba kumetokea purukushani ambazo labda mwamuzi anaona sio matumizi yaliyopitiliza ya nguvu, kwa hiyo alikuwa anawaonya, na utakumbuka alianza kwa kutokoa kadi yoyote akiwa anazungumza nao, kutengeneza mazingira rafiki, lakini kuwafanya watulie. Mechi ni kubwa, ni dabi ambayo kila mmoja anamheshimu mpinzani wake, lakini anamhofia pia, kwa sababu wakati wowote ule yeyote yule atakafanya lolote ile. Kwa hiyo madhara ya kadi nyingi maana yake ni kutengeneza nafasi finyu ya kuwa na wachezaji wote kwenye dakika 90, kwa sababu ikitokea mechi kubwa kama hii kukawa na makosa mengi, kwa maana ya sheria namba 12 mwamuzi akaitafsiri kwamba ni matumizi yaliyopitiliza nguvu, fouls and misconduct, mwenendo wa mchezo, maana yake ni kwamba utapigwa kadi nyekundu. Kwa hiyo madhara ya kadi ya njano ni hatari ya kupoteza mchezaji wakati wote ule endapo litatokea tukio gumu na baya ambalo mwamuzi litamtuma afikirie kwamba hapa mchezaji huyu amerudia na kurudia na inatosha, nimemwonya mara nyingi, hapa anahitaji kwenda. Kwa atakupiga kadi ya njano ya pili, ikishindikana zaidi ukiendelea anakupiga kadi ya mwisho ambayo itakuwa ni straight red card baada ya kukupa kadi mbili za njano. Kwa hiyo kadi sio jambo jema, lazima wachezaji wajifunze na wakomae, wasipende kufanya fouls ovyo ovyo. Kuna wakati mpira ulivurugika wakawa na hasira, emotional stress. Mwisho wa siku mwamuzi akalazimika kuwapa kadi kwa sababu ya maneno na kupata hasira ambazo zilikuwa hazina sababu. Kwa hiyo wakati mwingine mechi kubwa kama hii inahitaji uvumilivu na utulivu ili kubaki salama, kuzingatia kwamba mwalimu ana wigo mpana wa kufanya substitution, kwa sababu mechi zenyewe ni ngumu, uhitaji kufanya mabadiliko ovyo ovyo bila kuzingatia mahitaji ya mchezo wenyewe. King Mugoa.
Asante Mwamto Jenes Alex Kashasha, tutarejea kwako baadaye kidogo. Na msikilizaji wa TBC Taifa, dakika ni 38 ikiwa ni saa 1 za usiku, na hivi sasa basi la Young Africa linajongea taratibu kutoka nje ya uwanja wa Mkapa, na foleni kubwa sana, ndio maana anatembea taratibu, lakini kwa upande wa Simba bado basi lipo ndani na linaendelea pia kuhakikisha kwamba linakusanya wachezaji kwa ajili ya kurejea kambini. Kipindi ni michezo.